Wakenya, nimeona video ya Mary Claire mpaka nimelia. Kumbe hiyo acid ilifanyia mtoto wa wenyewe hivyo. Guys, as we speak right now, huyo mtoto sahi anahitaji 5 million aweze kwenda India kutibiwa. Oh my gosh. Haki nasikia kulia guys. Nasikia kulia. We. Yaani huyo ni Mary Claire anakaa hivyo. Na mi nilikuwa nafikiria alitibiwa pale Kenyatta Hospital akapona kabisa. Si hata Sonko nilisikia akisema ati he will be there to cater for the bills mpaka aende atibiwe huko majuu. Mi nilikuwa naona kama ni mchezo. Sasa ni kama Sonko aliachilia hiyo story. Maybe kwa wenye hawakumbuki hii story iko hivi. Kulikuwa na Elvis na Mary Claire. Mary Claire alikuwa anasoma university na alikuwa na boyfriend ambaye alikuwa anaitwa Elvis. Na Elvis alikuwa ameoa. Lakini ni kama Mary Claire hakuwa anajua. But vile alikuja kujua, alikuja kujua ikiwa late. Juu already Elvis ni yeye alikuwa analipia Mary Claire school fees na kumlipia hostel yenye alikuwa anakaa, mpaka alikuwa amembuyia iPhone ya 180K. We? Sasa vile Mary Claire alimaliza shule, alisema ati aliambia Elvis ati you are not my type. Kumbe ni kama Elvis alikasirika. Elvis kukasirika, hey. Inasemekana alituma watu na acid wakaenda wakamfanya vile walimfanya Mary Claire. Sasa kesi ikaanza hapo. Elvis ni kama alishikwa. Mary Claire akakuwa anaenda hospitali, alikuwa amelazwa pale Kenyatta National Hospital. And let me tell you something. Mary Claire sahi huwezi muangalia. Mpaka akitoka alienda kufanyiwa nini pale Citizen. Interview pale Citizen. Kumbe Mary Claire alikuwa worse hivyo. Unajua sasa walikuwa wamemfunika, ni sauti tu ilikuwa inasikika. Kumbe alifanyiwa, yani eish. Yani huyo mwanaume sijui kama atawahi samehewa na huyo dem. Sasa kuna wale watu, sasa Mary Claire ilifika wakati bibi ya Elvis akajua. Bibi ya Elvis alikuwa na watoto wawili. Bibi ya Elvis vile alijua, akaanza kupigia nani? Akapigia Mary Claire. Kupigia Mary Claire, Mary Claire alikuwa anaongea vibaya, anamwambia we enda uoge, ukiona bwanako akikuja kwangu ni kumaanisha unanuka, umpeangi vizuri, sijui unavaanga vibaya, sijui kazi yako ni kuzaa. So Mary Claire ukapata anakuwa anatusi huyo bibi. Ni kama huyo bibi kuna vile alifanya. We, haikumaliza hata nini, Mary Claire akachoma. Lakini huyu bwana guys, mimi huwa nashindwa. Huyu bwana Elvis hakuwa anasaidia huyo bibi na watoto wake. Lakini Mary Claire alikuwa analipiwa school fees, na mnajua ko nini university vile school fees inakuanga mingi. Huyu Mary Claire alikuwa anabaiwa simu ya 180K. Na huyu ni mwanaume wa wenyewe na anajua tu vizuri huyu ni mwanaume wa wenyewe, but alikuja kujua after all that. Wewe kama ni wewe ungefanya nini? Mimi kama ni mimi ningeenda niombe bibi ya Elvis msamaha, nimwambie aki nisamee, nilikukosea. Juu maybe kama akiwa pale Kenyatta National Hospital madaktari walimwangalia wakaona amepona, aka nini, akadischargiwa. Alidischargiwa, saa hii amekuwa worse, mavitu zinatoka tu, manyama zinamwagika. Kama saa hii mapua nasikia side moja hakuna. Macho inatoka tu hivi inaanguka. Amerudishwa tena hospitali, lakini Kenyatta National Hospital wamemkataa. Na ujue that is the national hospital we have. Kumaanisha akipelekwa hizi hospitali za private watamkula tu pesa bure. The best thing ni aende wapi? Aende kule India akafanyiwe nini matibabu. Lakini sijui kama atapita. We?
By the way guys, vitu zingine zikifanyika, you learn some lessons. You learn some lesson from vitu zenye zo hufanyika. Juu karma is real guys. Karma is real. Hmm? Saa hii Mary Claire anasema, na ujue alikuwa mwanakwaya wa SDA. Alikuwa hapo kila Sunday anadansa na dance. Kumbe amechukua bwana wa wenyewe. Kumbe amechukua bwana wa wenyewe na anatukana bibi kumtukana. Wote wawili walikuwa wa SDA, ati ni wa kwaya. Eti kila Saturday, kila Sunday wako kwa kanisa. Hey. Lakini mimi naona Mary Claire alifanya makosa kubwa sana. Kutukana bibi ya Elvis. Na yeye bibi ya Elvis ukiona ile shida yenye alikuwa ameachiwa mpaka hawakukuwa na kitanda. Walikuwa wanalalia zile vitanda za kitambo zinakuanga za mipira. Huyo dem, huyo aliteseka sana by the way guys, aliteseka sana bibi ya Elvis. Ndio maana unasikianga siku za mwizi ni 40. Ndio maana unasikianga siku za mwizi ni 40. We? Lakini guys, wacha saa zingine sio vizuri kuingililia familia za watu. Saa zingine sio vizuri ati uko hapo umeanza kuingililia familia ya mtu. Sio vizuri. Hmm? Hujui watu waliokotana wapi na wewe unaanza kuingililia ndoa za watu. Saa hii hata kama mnasema Elvis ataozea jela, Elvis by the way hana makosa. Juu kama hizo pesa zote angekuwa analisha familia, kumaanisha ni kama Elvis alishikiwa kamote na Mary Claire. Akuwa analeta pesa zote zenye anapata. Imagine mtu anakulipia 250, anakulipia 180, anakulipia 200K. Na hujazaa na yeye, hujafanya kitu na yeye. At the end of the day after graduation, Mary Claire ndio huyo ana introduce boy mwingine. Ati boy mwingine ndio anakuja kwa graduation, mwenye hata hajawahi lipa school fees. Na Elvis amekuwa akilipa school fees. Elvis amekuwa akilipa school fees. Ati unaleta mwanaume mwingine na yeye Elvis akaambiwa, akakuja shule. Hebu niambie vile kulikuwa, yani walikuwa wanakisiana, wanamumunyana mbele ya Elvis. Wewe utakosa kusikia vibaya? Mimi haki ya Mungu sijui. Anyway guys, huyu dema by the way anahitaji 5 million. Kwa nini unapigia watu makelele? Wewe. We Pokolo. We Pokolo. We Pokolo. We Pokolo. Walini? Senje. We. Guys, so sijui maoni yako ni gani by the way, tupatane hapa chini kwa comments. Mtamchangia ama deal na nini zake.